Nzuri sana kwa kutii. Anapewa Maina Zuku, anapatia huyo.
Kabisa.
Media hapa inatubeba vizuri sana na tunasema shukran.
Kabisa.
Yes. Hii mambo yote hapa
Ni kwa sababu ya Mheshimiwa Makimi Kashembe anafanya kazi ambayo inaonekana.
Dekashebete. Tuta hapo ingine tutaongea baadaye.
Tuta.
Okay. Leo tuko hapa Mukui Primary Ground katika semi-finals za Honorable Makimi Champions League ambapo leo tumehusisha timu nne za wasichana na timu nne za wavulana, na inaonekana vijana wameendelea vizuri na game yao iko hali ya juu, na zile timu zitashinda leo ndio tunatarajia tarehe 6 ndio watakuwa wanacheza finals. So tunawapatia wale timu nzuri wa ushindi. Tayari tumepata Gatare wameshinda kwa pande ya wasichana. Tumepata pia pande ya wavulana pia tumepata ushindi ya Highlands wameshinda. Sasa ile timu sasa inaendelea ni katika Al Muslim na Young Eagles. Wale watashinda ndio watacheza na Highlands, na pande ya Gatare watacheza na ile timu ya Sagana Queens kwa finals. Lakini tumesema tutahusisha timu zote kwa finals ili pia watafute namba 3 na namba 4. Na zawadi kama kawaida ziko. Ile timu itafaulu kuwa mshindi watapata 100,000, namba 2 watapata 50,000, namba 3 30,000 na namba 4 20,000 kwa wavulana, kwa boys. Lakini kwa ladies wale ambao watashinda kuna 20,000 na namba 2 watapata 10,000. Na pia watapata viatu ya kucheza nazo na boots na pia socks na pia mambo ingine mingi, pia the best player, the best goalkeeper, the best striker bado watapata mazawadi. Kwa hivyo nawakaribisha watu wote tarehe 6 mwezi wa 9 pale Sagana Railways Stadium. Karibu.
Kwa majina naitwa Pele, mimi ndiye chairman hapa Kareti, na tunashukuru sana kwa sababu hiyo miezi yote, miezi kama zaidi ya 7 tangu tulipoanza Mheshimiwa Makimi Champions League hapa Mukui Ground kulikuwa na timu 14, na saa hii ndio tumefika ukingoni ambapo tumechukua timu mbili ambapo ni Highland na Wazee wa Kazi ambao kutoka hapa Kareti, na ndio zilikuwa zikicheza katika semifinal ya leo. Na tunashukuru Mheshimiwa Makimi kwa sababu tangu alipoanza kama mambo ya marifari ni alikuwa akilipa, alikuwa akitumia almost 10,000 kwa kila wiki, kwa sababu marifari watatu kuwalipa, Matchcom pia ndiye alikuwa akilipa, na pia kama ni huu uwanja, mambo ya kumaki uwanja lime na wale wanamaki kiwanja, yeye ndiye alikuwa akisimamia. Tunashukuru sana kwa sababu ya vile amejitolea kwa hali na mali kusaidia hawa vijana, na ningeomba pia wa viongozi wengine waige mfano wa mheshimiwa, kwa sababu tumeonekana kwamba hapa Kareti tuna talent, kwa sababu especially kama sasa hii Al Muslim inacheza, kuna mchezaji ambaye ametoka hapa, alikuwa akichezea Galacticos, anaitwa J Harad, akatoka hapa akaenda akachukuliwa na Al Muslim, na sasa baadaye amechukuliwa na Baba Ndogo huko, anacheza huko Nairobi, Baba Ndogo Academy. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba hawa viongozi wengine waige mfano wa Mheshimiwa Makimi kwa sababu ya kusapoti vijana wetu pamoja na wasichana, kwa sababu hapa kuna talent.
Kwa majina naitwa Imam Hamisi Muiruri kutoka Sagana.
Asante sana.
Mimi ni chairman wa pool ya Sagana katika Makimi Tournament. Kusema kweli, mengi yamezungumzwa, lakini ukweli ni lazima usemwe. Bwana Makimi amefanya juhudi na bidii kuhakikisha kwamba amepatia vijana wetu fursa ya kuonyesha vipaji vyao. Kumekuwa na pool ambayo kwamba imechezwa Sagana, kuna pool ambayo kwamba imechezwa Mukui. Na hii pool ama pool zote mbili, final ni tarehe 6 mwezi ujao. Mheshimiwa Makimi amejitolea kuhakikisha kwamba ametoa hawa vijana katika mihadharati, kufanya mambo mabaya manyumbani, pengine katika mambo ambayo kwamba wangekuwa saizi wanakula vitu vibaya vibaya. Ameamua kuwakusanya wote katika mambo ya sport. Na huko kwa sport, Mheshimiwa amehakikisha ameweka zawadi kemkemu. Amewaandalia timu zote ambazo kwamba zimeparticipate katika Makimi Tournament. Kareti mzima zinapewa uniform. Na katika timu ambazo kwamba zimequalify katika pool zote mbili, timu 4 ama 5 za mwanzo wanapewa boots. Na vile vile kuna zawadi za pesa taslimu kitita ameweka kwa minajili ya kuhamasisha hawa vijana katika masala ya mpira. Kwa hivyo kwangu mimi ni kumwambia mheshimiwa hongera, kazi yako nzuri na watu wanajionea. Juhudi na bidii ambazo kwamba unafanya mheshimiwa, watu wanajionea. Na Mungu pia atakubariki.
Kazi yenyewe inaonekana. Kwa hivyo hongera mheshimiwa, endelea kuchangia kuwaleta vijana pamoja. Nashukuru Mwenyezi Mungu pia kupatia nguvu na uwezo wa kuwahudumia watu wa Kariti.
Thank you so much.
Anapiga kiba za kuku, lakini goalkeeper Masaa anaondaka. Anapiga.
Mimi nitasema game imekuwa poa, hata kama imekuwa challenge poa ya hiyo inaitwaje? Al Muslim imekuwa challenge poa. Tumeng'ang'ana, finally imejipa. Mimi nitasema tu naweza shukuru tu God sababu game nayo ilikuwa tu ngumu.
Thank you so much. Nitachukua kijana anaitwa Ali namba 5 Matata. Hebu tuambie lako ni nini?
Safi. Asante sana. Mwanzo kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, ametufanikisha, kila mtu amekuwa hapa na amekuwa vizuri. Tunamrudishia shukrani, alhamdulillah. Na game ya leo zimekuwa mzuri kuanzia asubuhi mpaka sasa. Tunarudisha shukrani tu kwa mheshimiwa, aendelee tu hivyo kushika vijana na aendelee tu asituache, aendelee manake vipaji viko hapa Kareti, viko vingi sana, so aendelee tu kutusupport na kushika mkono, na tunashukuru pia kwa wapinzani wameonyesha game nzuri pande zote mbili. The first team ilianza na hii ya pili. Tunashukuru tu kila mtu akuja kuwa na jeraha lote ba, tunarudisha tu Mungu shukrani. Asante.
Thank you so much. Hiyo ni namba 5 anaitwa Ali. Nakuja kwa goalkeeper Balala, yako utasema namna gani?
Mwanzo nishukuru Mungu, game imekuwa poa. Nashukuru pia my teammate wamejituma, tumeshinda. Itakuwa rahisi, lakini a win is a win. Tumejaribu, tusha win. Na natumai finali tutabeba. Finali ya tarehe 6. Natumai tunaenda kwa zoezi, tutajipanga vilivyo. Tukifika kule, I think tutaonyesha mchezo mzuri.
Haya, thank you so much. Sisi kama watangazaji wa siku ya leo tunarudisha shukrani kwa mheshimiwa wetu, kwa mashabiki wote wale wamekuja, tunasema ni asanti. Na sasa kitu muhimu ni kwamba nawakaribisheni tarehe 6 Septemba, Unga wa Railways final itabebwa ni nani? Usikose kuja ukakosa kuona yale yatatendeka kama siku ya leo. Kwa hivyo watazamaji wote nawashukuru na wakaribisheni kule tarehe 6 hapo tu.
Ningeomba ya kwamba wale mashabiki wa hapa Kariti hiyo siku ya tarehe 6 wajitokeza kwa wingi pale Sagana Railway Ground ili tuone kidumbwedumbwe cha Mheshimiwa Makimi Champions League Finals kati ya timu ya Highland kutoka pande za juu na timu hii ya Young Eagles ambao wamekuwa washindi. Pia waking'ang'ania nambari 2, nambari 3 na 4 ni timu hii ya wazee wa kazi kutoka hapa na pia Al Muslim. Pia kuna timu za wanawake ambao tutacheza. Kwa hivyo naomba ya kwamba jitokeza kwa wingi tushangilie. Na pia ningetaka kusema ya kwamba wale viongozi wengine waige mfano wa Mheshimiwa Makimi kusupport vijana wetu. Asanteni sana.